Ukiona haya maneno haya tunayatumia sana kwenye present perfect tense. Kwa kizungu tunaita signal words. Signal words. Signal. Signal hata kwa Kiswahili tunatumia hilo neno. Signal, yani signaling kama ishara. Yes. Haya ni maneno, neno zuri ni ishara. Haya ni maneno ambayo yanaashiria unatumia present perfect tense. Kuna baadhi unaweza ukatumia kwenye tense nyingine, lakini yafuatayo hata kwa Kiswahili ni maneno ambayo tunatumia sana kwenye present perfect tense. La kwanza, just. Just. Kwa mfano, he has just left. Manake ameondoka sasa hivi. Yaani ukisema hii sasa hivi, nitakwambia kuna sasa hivi nyingine ya present continuous tense, ile tunaosema right now. Right now manake hapa as we speak. Lakini nikisema just now manake kama kimeshatokea tayari muda si mrefu. Kwa mfano ukiniuliza hivi, has he left? Has he left? Ameondoka? Nakwambia yes, he has left just now. Au naweza nikaiweka baada ya helping verb. He has just left. He has just left. Yaani ameondoka sasa hivi. Have you eaten? Umekula? Yes, I've just eaten. Nimekula sasa hivi. Sahani tupu hapo. Yaani unaiona kabisa hata kuosha sijaosha. I've just eaten. Nimekula sasa hivi. Okay? Neno la pili. Yet. Yet. I have not eaten yet. Bado sijala. I have not eaten yet. Have you finished? No, we have not yet finished. Or we have not finished yet. Naweza kuiweka pia mwisho. Yet manake bado, bado. Hapo kwenye hii sentence yangu inamaanisha bado sijamaliza. Neno la tatu, already. Already, hiyo naona inafahamika sana. Nikisema hivi, he has already finished. Has he finished? Yes, he has already finished. Has she come? Yes, she has already come. Ameshakuja. Wengine wanapenda kuiweka mwisho, lakini mara nyingi ina sound vizuri ikiweka after helping verb. He has already come. Have the children slept yet? Yes, they have already slept. Wamekwisha lala tayari. Already, tayari. They have slept already. Au they have already slept. Nikitaka kusema hapana, no, they have not yet. They have not yet slept. Au they have not slept yet. Nyingine, ever. Ever. Hii tunapenda kuitumia kwenye swali, lakini hata kwenye negative sentence. Kwa mfano nataka kuuliza, ushakula sato wewe? Have you eaten sato? Lakini nataka kuweka msisitizo hivi, hata mara moja ushawahi, hata mara moja, ever. Have you ever eaten sato? Ushawahi kula sato hata mara moja? Yaani ushawahi kuonja, ushawahi kula? Have you ever eaten sato? Yes, I have. Ndio. Negative nitasema no, I have not eaten sato. Lakini kuweka msisitizo nitasema no, I have not ever eaten sato. Ile not ever ndio tunaisemaga never. I have never eaten sato. I have never eaten sato. Has she ever been to Nairobi? Ameshawahi kufika Nairobi yule? Yes, she has. Many times. Ndio, ameshawahi kufika mara nyingi. No, she has never been to Nairobi. Hajawahi kufika. She has never been to Nairobi. Have they tried this program? Have they tried this program? Wameshajaribu kutumia hii program? Yes, they have. They have. A lot of times. No, they have never tried this program. They have never tried this program. Have you ever lived in Tabata? Yes, I have lived in Tabata all my life. Nimeishi Tabata maisha yangu yote. No, I have never lived in Tabata. Sijawahi kuishi Tabata. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndo maneno ambayo huwa tunayatumia sana kwenye present perfect tense. Nitakuja na maneno ambayo tunatumia kwenye present continuous tense na present simple tense.